Yeye alikuwa anamwamini Samia akasema nilidanganywa. Leo anatuambiaje kwamba maridhiano yalipata mafanikio makubwa? How can that be? Mimi nimemsikia mwenyekiti akizungumza kwenye hotuba yake juu ya hili swala la maridhiano, na kwa kumwangalia tu, kupima maneno yake na kuangalia body language and so on, ni mtu ambaye anaamini kwamba aidha maridhiano hayakuvunjika au bado anatamani kurudi kwenye hivyo vikao vya maridhiano. Au pengine anadhani kwamba hawa waliokuwa mapatna wetu kwenye maridhiano walikuwa na genuine intention ya kufanya maridhiano. Mwenyekiti bado ana hizo illusions au delusions juu ya maridhiano. Mimi nimerudi Tanzania kutoka uhamishoni tarehe 27 Januari mwaka jana, na hadi kufikia tarehe hiyo ilishapita miezi 8 au 9 ya maridhiano. Na katika hiyo miezi 8 au 9 yale maswala ya kisera, mabadiliko ya kisera, nikisema mabadiliko ya kisera na maana kubadilisha katiba na sheria kwenye maswala yote tuliyokuwa tunataka ndiyo yawe maswala ya maridhiano, kulikuwa hakuna chochote ambacho kilikuwa kimefanyika. Chochote. Sheria, in fact, sheria zilikuwa, kulikuwa na kila dalili kuonyesha kwamba Samia alikuwa anatunga sheria za kukaza kamba zaidi katika direction ya Umagufuli kuliko kwenye direction ya reform. Kulikuwa hakuna mabadiliko yoyote ya kisera. Badala yake tulikuwa tunajadiliana kwa miezi hiyo 9, walikuwa wanajadiliana mambo ambayo mimi kabla mwenyekiti hajatoka gerezani nilikuwa nimemwambia Samia tulipokutana Ubelgiji Februari 17, 2022 kwamba haya ukitekeleza haya tunaanza mazungumzo ya maridhiano. Haya ambayo mwenyekiti anayaita sasa hivi kuwa ni matunda ya maridhiano, kwangu mimi yalikuwa ni masharti ya kutekelezwa kabla hatujaingia kwenye maridhiano. Kufunguliwa kwa wafungwa wote wa kisiasa including yeye mwenyewe mwenyekiti, kuondolewa kwa katazo haramu la mikutano ya hadhara, kuhakikishia usalama kwa walioko uhamishoni, kufanya nini? Kuondoa hao wabunge 19 haramu COVID-19, na kuanza mchakato wa kufanya nini? Wa katiba mpya. Nilielezea hayo mambo ambayo nilizungumza na Samia immediately baada ya mkutano huo. Kwangu mimi hayo yalikuwa ni masharti ya kuanza maridhiano. Yatekelezwe hayo ndio tuingie kwenye maridhiano. Hatuingii kwenye maridhiano tukiwa wafungwa. Nilimwambia hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano mwenyekiti yuko ndani, haiwezekani.
Hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano watu wetu wako magerezani, haiwezekani. Hatuwezi tukaingia maridhiano bado tunakabiliwa na kesi za uongo za jinai za Magufuli, haiwezekani. Hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano kuna COVID-19. Hatuwezi tukaingia maridhiano vyama vinakatazwa kufanya shughuli zao halali za kisiasa kama mikutano na maandamano. Sasa mwenyekiti ametolewa gerezani, ametokea Ikulu kama mnakumbuka. Mandela alitokea kwenye lango la gereza kuu la Pollsmoor, mwenyekiti wetu alitokea Ikulu. Hakuwa amezungumza na kiongozi yeyote wa chama, hakuwa amezungumza na kamati kuu. Ameenda amezungumza na Samia, ametoka kwa mambo tusiyoyajua, ametoka anasema maridhiano. We had a choice ya kumkatalia na kumwanika hadharani au kumeza whatever pride we had na kumprotect mwenyekiti wetu. Tulimprotect mwenyekiti wetu kwa sababu alituweka katika mazingira ambayo yeye anaimba maridhiano, maridhiano, maridhiano. Tungemkataliaje? Ingemweka katika hali gani? So we protected him. Kama tulikosea, tulikosea, lakini hakuwa amejadiliana na mtu yeyote kwenda Ikulu. Mimi Samia alipokuja Ubelgiji, alipotuma ujumbe kwamba anataka tuonane, mtu wa kwanza nilijadiliana naye ni katibu mkuu John Mnyika. Nikamwambia katibu mkuu, rais anataka tuonane na mimi, nikazungumza naye nini? Katibu mkuu tukajadiliana juu ya mambo ya kuja kumwambia, ya kwenda kumwambia Samia. Na nikamwambia katibu mkuu, nikitoka tu, ili wasipotoshe, nikitoka tu nitaenda kuzungumza hadharani mambo tuliyozungumza. Na nilifanya hivyo. Mwenyekiti alijadiliana na nani juu ya ajenda ya mkutano wake Ikulu na rais? Alikuwa anasubiriwa mahakamani, akaibukia Ikulu akiimba maridhiano. Sasa swala la tuzo ya maridhiano kwa Samia, kwanza Samia mwenyewe kwenda kuhudhuria sherehe ya Bawacha, nani aliyemwalika? Ni Bawacha. Waulizeni Bawacha kama walimwalika, walimwandikia Samia barua ya kumwalika. Waulizeni na wajumbe wa kamati kuu kama hilo swala lilijadiliwa kabla ya Samia kualikwa. Mimi nililiambiwa wakati alishaalikwa tayari. Amealikwa na mwenyekiti, halafu ndio akaja kutuambia. Again we had a choice ya kumkatalia na kumwanika mbele ya Samia au kumprotect. Tulimprotect kwa sababu ametuletea an accomplished fact, a fait accompli. Ameshatuma barua ya mwaliko, ndio anakuja kutuuliza. Ameandika, sio Bawacha. I can say pamoja na hiyo, pamoja na kwamba amemwalika ndio kuja kuzungumza na sisi, lakini angalau tulizungumza habari hiyo kwenye kamati kuu. Tukasema fine, kama amesha nani fanyeje? Lakini habari ya tuzo ya maridhiano kwa Samia haikuzungumzwa kwenye kamati kuu na haikuwa imetajwa mahali popote. Tuliiona wakati inakabidhiwa. Nani aliyeamua hilo swali? Mwenyekiti alijibu. Hii habari ya tuzo ilitokea wapi? Na hiyo tuzo ya maridhiano imetolewa wakati ambapo in fact mpaka kufikia tarehe 8 March CCM walikuwa hawajajibu hoja zetu zozote za maandishi tulizowapelekea.
Walikuwa hawajajibu. Walipozijibu mwezi uliofuata tarehe 31 Mei, walikataa yote. Kwa tumempa tuzo ya maridhiano kabla hawajajibu hoja zetu za maridhiano tulizowaandikia. Tukawaambia jibuni hizi kwa maandishi. Tunaenda kumpa zawadi ya kitu ambacho alikuwa hastahili. Na hiyo haikuzungumzwa kwenye kamati kuu, haikuzungumzwa. Nimemuuliza katibu mkuu kama ilizungumzwa, hapana. Ilitoka wapi na kwa nini? Kwa nini mwenyekiti anasikitika maridhiano kuvunjika wakati hawa waliotukatalia hoja zetu zote, wakati tumekataliwa? Kwa nini anaonekana kuamini kwamba sisi ndio tuliokosea? Kwa nini vitu ambavyo sisi wakati yuko gerezani sisi tulikuwa tunasema hivi kitekelezwa ndio tunaingia maridhiano. Vyote ambavyo anaviita mafanikio ya maridhiano vilikuwa ni haki zetu. Maridhiano angalau kwangu mimi, wakati wote mwenyekiti yuko gerezani, ilikuwa ni kwamba tunazungumza masuala ya reform ya mfumo wa utawala, ya mfumo wa uchaguzi. That was maridhiano for me. Haikuwa kufunguliwa kwa watu waliofungwa bure, haikuwa kufutwa kesi kwa watu waliofunguliwa kesi za uongo, haikuwa kufutwa kwa katazo haramu la mikutano ya hadhara, kwa sababu yote yale yalikuwa ni haki zetu. We weren't going to discuss, kujadiliana juu ya haki zetu. Tulisema haki zetu ziheshimiwe kwanza, ndio tuzungumze habari ya reform. Mwenyekiti ametoka, badala ya kujadiliana reform tukaanza kuzungumza ya haki zetu. Haki zetu ambazo hazikutakiwa kunyang'anywa in the first place. Kwa hiyo kwangu mimi maridhiano were complete failure, complete failure. Kama kwa maridhiano ni masuala ya mabadiliko ya mfumo wetu wa utawala na mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi, complete failure. Haya ambayo yanaitwa mafanikio haya ni haki zetu tulizokuwa nazo wakati wa nani, wakati wote kabla Magufuli hajaingia. They should never have been negotiated kwenye nini, kama mojawapo ya hoja za maridhiano. At least wakati mimi nikiwa naongoza chama miezi 8, mwenyekiti yuko gerezani, sikuruhusu haki zetu kujadiliwa. Tulikataa kushiriki kwenye processes zote tulizoalikwa, na tulialikwa kwenye processes kadhaa. Tulialikwa vikao vya TCD, tuliwakatalia kwa kusema kwamba hatuwezi tukaenda kwenye vikao vya kawaida vya mambo haya wakati mwenyekiti wetu yuko gerezani. Tulialikwa kwenye vikao vya baraza la vyama, tulikataa tukisema kwamba hatuwezi tukashiriki kwenye vikao hivi vinavyoongozwa na msajili wa vyama wakati mwenyekiti wetu yuko gerezani. Tulialikwa kwenye vikao vya kile kikundi kikosi kazi cha Samia kile cha kina Profesa Mukandala, tulikataa kabla mwenyekiti hajatoka. Tulisema kwamba turudishiwe mwenyekiti wetu, tufutiwe kesi, tuondolewe hili zuio haramu la mikutano, then tutaingia kwenye hizi processes. That was my position kama wakati na kaimu nafasi ya mwenyekiti, yeye yuko gerezani. Sasa amekuja yeye, tumeingia kwenye maridhiano, tunaanza kujadiliana, kuvutana juu ya vitu ambavyo ni haki zetu kwa mujibu wa sheria na katiba kama ilivyo leo. Kwa ukiniuliza mimi, kwamba maridhiano ni complete failure.
Na mwenyekiti mwenyewe amesema hadharani Zanzibar kwenye mkutano wa baraza la wazee, alisema wale waliokuwa wanapinga hayo maridhiano yake walikuwa sahihi. Yeye alikuwa anamwamini Samia, akasema nilidanganywa. Leo anatuambiaje kwamba maridhiano yalipata mafanikio makubwa? How can that be?